Bwana Yesu asifiwe. Katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15 na mstari wa 7 unaeleza jinsi ambavyo tufanye kazi kwa Mungu, ya Mungu kwa moyo na kwa mikono isiyolegea, kwa maana tutapata ujira. Naomba msomaji wangu afungue Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Pili sura ya 17, sura ya 15 na mstari wa 7. Nyakati wa Pili sura ya 15 mstari wa 7. Nanyi jipeni nguvu, mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara. Naomba usome sasa.
Akasema katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15 mstari wa 7, Biblia inasema, nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara.
Asante. Anaeleza kwamba kumbe kazi ya Mungu ikifanywa kwa bidii, ikifanywa kwa moyo, inalipa. Haleluya. Ina malipo unapofanya. Hatuoni matokeo yoyote ya kazi ya Mungu, hatuoni baraka za kusudiwa kwa watu wa Mungu, kwa sababu wanaifanya kwa mikono iliyolegea, wanafanya ili mradi, hakuna kitu kinachofanywa kwa uthabiti. Haleluya. Inatakiwa tunapotaka kufanya kazi ya Mungu tuifanye kwa bidii kuliko kazi yetu. Haleluya. Tuifanye kwa usahihi kuliko kazi yetu. Huwa nashangaa, unakuta watu ni wapendwa, wanaweza kukaa kwenye nyumba nzuri, wanaweza kujenga nyumba nzuri, lakini wanakwenda wanajenga nyumba ya Mungu ya viroba. Hiyo ni kufanya kazi ya Mungu kwa moyo. Wanafanya kazi ya Mungu kwa ulegevu ulegevu, wanafanya kazi ya Mungu kwa viwango vya chini. Ukitaka baraka, lazima uifanye kazi ya Mungu kwa viwango na kwa mikono isiyolegea na kwa moyo, katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi ya Mungu ni nini? Kazi ya Mungu ni nini? Tunaweza tukawa tumeokoka lakini hatuifanyi kazi ya Bwana. Haleluya. Kazi ya Mungu ni nini? Ukisoma kwenye Zaburi ya 23, 28 mstari wa 5. Zaburi ya 28 mstari wa 5, unaona maandiko yakizungumza wazi wazi kwamba wengine tunaweza kufikiri tunafanya kazi ya Mungu, kumbe sio kazi ya Mungu. Naomba usome.
Nitasoma Zaburi 28 mstari wa 5, akasema, maana hawazifahamu kazi za Bwana, wala matendo ya mikono yake. Atawavunja wala hawatajenga.
Maana hawezi. Unapotaka kufanya kazi ya Mungu lazima uifahamu kazi ya Mungu ikoje na kazi ya Mungu ni nini. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unaweza kuwa unafanya kazi ya Bwana, lakini Bwana anapoiangalia akasema hii sio kazi yangu. Tunaona kwenye Mathayo sura 7 mstari wa 21 anasema sio wote waniitao Bwana Bwana atakaingia katika ufalme wa mbinguni. Wataniambia wengine tulitoa pepo, wengine tulihubiri, wengine tulifanya hivi. Nikamwambia tokeni hapa, mimi siwajui mtokapo. Walikuwa watu walipokuwa wanawaona, walikuwa wanaona anafanya kazi ya Mungu. Haleluya. Watu wakiona mtu anatoa pepo anasema anafanya kazi ya nani? Anamwambia wagonjwa anafanya kazi ya nani? Bwana anaangalia moyo wangu. Mwambie mwenzako Bwana anaangalia moyo wangu. Haangalii unapotenda. Unaweza ukawa unatenda lakini kwa unafiki. Akaangalia unatenda ili uonekane. Unatenda watu wajue kwamba labda una nguvu za Mungu. Unatenda ili uonekane. Ikawa hiyo sio kazi ya Mungu. Moyo kwa moyo. Naomba usome mstari wa 21 katika kitabu cha Mathayo 7:21, utaona na kuendelea mstari mpaka 24 nafikiri.
Mathayo ile sura ya 7 kuanzia mstari wa 21 anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye yule afanyaye mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Unabii, kuna manabii wa uongo sasa hivi na manabii wengi.
na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Leo huduma ya unabii imetanda kila mahali na watu wanawaelewa, wanafikiri wao manabii ndio wanaofanya kazi ya Mungu. Watu wanatoa pepo ndio wanaonekana wanafanya kazi ya Mungu. Nataka kuambia kazi ya Mungu, kumbe anatoa unabii huku anataka pesa. Kumbe anatoa unabii, kumbe anatoa pepo huku anasema nimekuombea kwa waganga umetoa hela nyingi, leta nyingine zaidi. Hiyo sio kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu Anaangalia moyo wako. Je, unaifanya ili upate maslahi? Je, unaifanya ili wewe utukuzwe? Je, unaifanya ili uonekane? Lakini kama unaifanya ili Mungu atukuzwe, hiyo ni kazi ya Bwana. Kama unaifanya sio kwa ajili watu wakupe pesa, hiyo ni kazi ya Bwana. Haleluya. Lakini leo ndio maana anasema wengi watasema tulitoa pepo, wengi watasema tulifanya miujiza mingi. Tunasikia miujiza mingi, lakini ile miujiza inaweza ikawa sio kazi ya Bwana, kwa sababu yule anayefanya ile miujiza kuna kitu anatafuta kingine. Moyo wako ungemwangalia ungeona vitu vingine, na Bwana anaangalia moyoni. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Tunapomfanyia Bwana lolote kwa sababu ya kushurutishwa, hiyo sio kazi ya Bwana. Unangoja ushurutishwe, unangoja uombwe, unangoja ulazimishwe, njoo kuomba, njoo kwenye ibada, njoo ufanyie nyumba ya Mungu, njoo ufanyie. Kama unafanya lolote na Mungu mpaka ushurutishwe, hiyo sio kazi ya Bwana. Haleluya. Kazi ya Bwana, mtu anawiwa moyoni, mtu anakuwa na mzigo moyoni, mtu anaondoka nyumbani kwake, anasema nitaenda kujenga nyumba ya Bwana. Anaondoka nyumbani kwake, nitaenda kuona wagonjwa. Anatoka nyumbani kwake kwa hiari yake mwenyewe, anaomba, nitaenda kwenye somo, nitafanya hivi, nitafanya hiki kwa moyo. Ndipo tunapoonekana ni kazi ya Bwana. Lakini leo hii watu wengi hawafanyi kazi ya Bwana. Halo? Halo? Watu wengi hawafanyi kazi ya Bwana, wanafanya kazi kwa maslahi yao, wanafanya kazi bila hiari. Wakorintho 9:7. Kabla ya Korinto, naomba some Kumbukumbu la Torati 6:5 mpaka 7.
Kumbukumbu la Torati,
Sura 6 mstari wa 5 na ule wa 7.
Biblia inasema, na umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote, na maneno hayo ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako.
Kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote, yatakuwa ndani ya moyo wako.
Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo.
Asante. Kwa hiyo jambo lolote unalolifanya sio kwa nguvu, sio kwa roho, sio kwa moyo, haiwi kazi ya Bwana. Bwana anapenda watu wanaofanya lolote kwake kwa moyo wote, kwa roho yote, kwa bidii yote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na anapenda mtu afanye kwa hiari. Sema kwa hiari, sio kwa kusukuma sukuma. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wengine unakuta wanasema, hey, tole Bwana, lete zaka kubwa, lete zaka nene. Hiyo sio. Nataka kuambia mtu akifanya chochote bila hiari ya moyo hakina baraka kwake wala hakina baraka kwa Mungu na kinakuwa kwa wanadamu. Haleluya. Lazima mtu anachofanya kiwe ndani ya moyo wake, ameguswa moyo wake, ikiwa ni utoaji, ikiwa ni lolote, ndani ya moyo kuna hiari. Wakorintho.
Tasoma Wakorintho wa pili sura ya 9 na mstari ule wa 7, Biblia inasema, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu mpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Kama alivyokusudia wapi? Si kwa huzuni wala si kwa lazima. Maana Mungu mpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Watu wamekuwa wanatoa sadaka wabariki kwa sababu wanalazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachofanya kwa Mungu, hakikisha una hiari yako, hakikisha unalifanya kwa moyo. Usifanye kwa sababu fulani anafanya, usifanye uonekane na watu. Jua moyo wangu unakubali, umehiari kulifanya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wengi watakosa, watu wamekosa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamekosa baraka kwa sababu hawafanyi jambo kwa moyo. Ni muhimu sana lolote tunalolifanya kwa Bwana liwe ni kwa moyo. Angalia, Yesu alikuwa anazungumza juu ya wana wawili waliotumwa kufanya kazi shambani. Akasema mmoja alikataa na mmoja akakubali. Mbele za watu ikaonekana yule akubali labda ndiye aliyefanya salama. Yule Wawili, akamtuma mmoja aende kwenye shamba la mzabibu akakataa, na yule wa pili akakubali, lakini yule aliyekataa akatubu akaenda. Akauliza wanafunzi, yupi aliyefanya mapenzi ya baba yake? Akamwambia ni yule aliyekataa alafu akatubu. Yesu akasema makahaba na watoza ushuru watatangulia kwenda ufalme wa Mungu. Angalia katika kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 28 mpaka 31. Mathayo 21 mstari wa 28 mpaka 31. Tutaona mfano huu ambao wa hiari. Tunataka kuona moyo au hiari.
Nitasoma kuanzia mstari wa 28, anasema lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana. Asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Akasema sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
Haleluya. Utumishi wote tunaofanya baada ya kuokolewa, kama tunafanya kwa hiari, kama tunafanya kwa moyo, ni kazi ya Bwana. Haleluya. Iwe ni kuimba, iwe ni kufanya usafi kanisani, iwe ni kuwaona wagonjwa, iwe ni kuwaona wafungwa, iwe ni kuwasaidia maskini, iwe ni kuwahudumia watumishi, iwe ni matoleo, iwe ni kuhubiri na kadhalika na kadhalika, kushuhudia, kualika na kadhalika. Chochote tunachofanya baada ya kuokolewa, ikiwa tunafanya kwa moyo, ni kazi ya Bwana. Amen. Ndio maana hakuna ambaye hana kazi hapa. Mwambie mwenzako, nani huna kazi? Katika kanisa usiende tu kusali. Wanakudanganya wanaokuambia tunaenda kusali. Ukienda kanisani waza utafanya nini kazi ya Bwana kwa moyo. Haleluya. Usingoje mpaka tangaza kina mama tunafanya usafi. Usingoje kama anatangaza maombi. Usingoje kama tunaenda kuona wagonjwa. Wewe ndani mwako kukuwa na mzigo, fanya kwa moyo. Haleluya. Yesu aliposema nilikuwa mgonjwa hukuja kunitazama, Yesu akawa mgonjwa. Kumbe tunapotenda jambo ambalo linabariki watu wengine, tunamtendea Bwana. Angalia katika kitabu cha Mathayo, tunapotenda jambo ambalo linawabariki watu wengine, tunamtendea Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 25 mstari wa 35 na kuendelea.
Kuanzia mstari ule wa 35 nitasoma. Biblia inasema, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula,
Na nilikuwa na njaa mkanipa chakula,
nalikuwa na kiu mkaninywesha,
na nilikuwa na kiu mkaninywesha,
nalikuwa mgeni mkanikaribisha,
na nilikuwa mgeni mkanikaribisha, na nilikuwa uchi mkanivika,
nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama,
na nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama,
nalikuwa kifungoni mkanijia.
na nilikuwa kifungoni mkanijia.
Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa
Ni lini tulikuona una njaa tukakulisha,
tukakulisha, au una kiu tukakunywesha?
au una kiu tukakunywesha,
Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika?
mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakukaribisha, tukakuvisha?
Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia?
Haleluya. Unaona watu wanasema ni lini tu, lakini anasema kadri mlivyowatendea hawa mmenitendea mimi. Soma hilo andiko chini hapo kidogo.
Akasema katika mstari wa 40, akasema, na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
Sawa. Kadri mlivyotendea hao ndugu zangu walio wadogo, mstari wa 40 tafadhali. Mmenitendea mimi.
Ikiwa umemwona mtu mgonjwa ukamwendea, umemwendea Yesu. Ikiwa umeona mtu yuko kifungoni ukaenda kumfariji, umemfanyia Yesu. Ikiwa umetendea watu mema, ikiwa umelisha watu, ikiwa umevisha watu, kama umefanya kwa moyo, umemtendea Yesu. Leo watu wanatafuta baraka, wanawatendea, wanataka wakitenda wapewe sifa. Akichukua kitu chote anasema mlete na mwandishi wa habari aje anipige picha, anatoa sadaka. Hujamtendea Yesu. Yesu anataka ukinapotoa hata mkono wako wa kuume usijue, usipige panga. Halo, watu wengi ndivyo walivyo sasa hivi. Nimempa mchungaji suti, nimempa mama mchungaji kitenge, nimempelekea kiroba. Ukifanya hivyo hujampa, umekosea kabisa. Unatakiwa ukifanya ufanye kwa moyo. Mathayo 6 pale anasema unapoomba hata mkono wako usijue, mkono wa kulia. Mathayo 6:5, Mathayo 6.
Tasoma Mathayo 6 sura ya 6 mstari kuanzia wa pili. Biblia inasema, basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao.
Ndio.
Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue
Hata mkono wako wa kushoto usijue.
ufanyalo.
Mambo ya kubarikiwa ni mambo ambayo unayafanya kwa ajili ya Mungu, sio wanadamu wakuone, sio upate sifa. Unatoa, mwingine anakuwa na 10,000 yake, anataka kutoa sadaka, anataka kuonyesha watu wote wajue. Wewe ushapata thawabu yako, watu watakusifia, lakini kwa Mungu hujatoa wala hujafanya kazi ya Bwana, kwa kuwa hukufanya kwa moyo. Nawaambia kanisa, kama mtafuata maneno yanayozungumza, watu watabarikiwa katika jina la Yesu. Kama utafanya kwa Bwana kwa moyo, utafanya lolote unalofanya kwa moyo, sio kwa kushurutisha, sio kwa kulazimisha, baraka zitakuja. Nasema baraka zitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utumishi wowote tunaofanya baada ya kuokoka, tunafanya kwa ajili ya Bwana. Wengine hawako tayari kuona wagonjwa, wanapiga chenga wagonjwa, wanafikiri labda mtu anayeshughulika na watu wengine, Bwana anashughulika na matatizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Usingoje mpaka uuguliwe. Nenda kule Muhimbili, ombea wagonjwa, watie moyo, angalia kitu cha kuwasaidia. Nenda hospitali Mwananyamala, nenda hapa na pale, watie moyo. Ukifanya hivyo unamfanyia Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ngoja, ni nani atakayeenda? Ni fulani aende. Mimi nimeenda jana kumuona mgonjwa fulani, naye aende. Haya ni mashindano ya kibinadamu. Ifanye kwa ajili ya Bwana. Lolote unalofanya fanya kwa ajili ya Bwana. Usingoje mpungo wa watu. Unachokifanya wewe, angalia moyo wako una uhayari, una uhiari. Ukifanya hivyo baraka zinakuja bila hata kupingwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna utumishi mwingi. Yoyote anayesema sina utumishi wa kufanya, fanya hata usafi kanisani basi. Huwezi kuwaona wagonjwa, huwezi kuwaona wafungwa, huwezi kuwasaidia maskini, huwezi kuwahudumia watumishi, huwezi kutoa, huwezi kuhubiri, huwezi kushuhudia, huwezi kualika. Wewe ni wanasema mtu ambaye hawezi kujisaidia lolote ni zezeta. Usiwe zezeta kanisani. Mwambie mwenzako usiwe zezeta kanisani. Usiwe zezeta kanisani. Ukiingia kanisani, anza kuangalia jambo gani naweza kumtumikia Mungu pale. Kanisa hili halina masharti. Amen. Kanisa hili hata ukitaka kuhubiri tunakuambia hubiri, ukitaka kuimba tunakuambia imba, ukitaka kufufua wafufua. Hakuna mipaka. Mtu yote ambaye wiwa kufanya kazi ya Bwana afanye. Wachungaji wenye wivu, wakati mtu anatoa pepo anasema utanyang'anya uchungaji wangu. Wewe hapo pepo ninakata, usiguse, watakuwa. Wewe hata ukitoa subiani, hata kibwengo, hata yote piga. Fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ukijisikia kudeki kanisa zima mwenyewe, njoo chukua sabuni yako, chukua nani lako, piga sabuni. Ukitaka kuingia wachungaji, ukitaka kufunguza wachungaji kupiga basi ruksa.
Siku mbili tu tatu kwisha, kwa kuwa hawakufanya kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya kwa moyo uchoki, ukifanya kwa moyo ukati tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anafanya kama wale watoto wanapanda maharage kesho yake wanaenda kufungua. Mbona nimekuwa nafanya hiki, mbona sijaona mafanikio? Mbona sijaona Bwana umenibariki? Mbona sijaona Baba, mbona nataka nione nipate mshahara mkubwa, nione nikipata pesa, nione nikibarikiwa, nione nikiolewa, nione nikioa. Usifanye kazi ya Mungu kwa kumwekea masharti na vigezo vyako. Acha yeye afanye mwenyewe. Wewe unamkopesha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitaka kuona baraka, fanya kazi ya Mungu kwa moyo. Fanya kazi ya Mungu kwa hiari. Haleluya. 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 Usifanye kwa unafiki. Najua kuna watu wengine wanafanya kazi ya Mungu kwa unafiki. Hello? Wana wa Gibeon walifanya kwa unafiki. Walikwenda kwa Yoshua wakamwambia kwamba sisi tumetoka mbali, watumishi wako tumetoka mbali, na mkate tuliobeba umeota koga, ili waweze kwa unafiki wao waweze kuhesabiwa kukaa na Israeli. Wacha usifanye kazi ya Mungu kwa unafiki, fanya kwa moyo. Angalia katika wana wa Gibeon wana walifanya kazi ya Mungu kwa hila. Yoshua sura 9 mstari wa 3 mpaka wa 6. Yoshua sura 3, endelea tu zaidi ya 6, nitakwambia mahali pa kuachia.
Amen.
Wao walifanya kwa unafiki. Acha kufanya kazi ya Mungu kwa hila. Acha kufanya kazi ya Mungu kwa unafiki. Yoshua sura 9, anzia mstari wa sura 9, anzia mstari wa 3 na kuendelea.
Yoshua kuanzia mstari wa 3 nitasoma, nasema, lakini wenyeji wa Gibeoni waliposikia habari ya hayo yote Yoshua aliyokuwa amewatenda watu wa Yeriko na wa Ai, wao wakatenda kwa hila, nao wakaenda na kujifanya kama ndio wajumbe, wakaenda na magunia
Wakatenda kwa hila. Makukuu.
makubukuu juu ya punda zao na viriba vya mvinyo vilivyokuwa vikubukuu kushonwashonwa katika miguu yao, na
Vikukuu. Nafasi.
mavao makubukuu waliokuwa wamevaa.
Ambao
Tena mkate wote wa chakula chao ulikuwa umekauka na kuingia koga.
koga.
Nao wakamwendea Yoshua hata malangoni huko Gilgali, nao wakamwambia yeye na watu wa Israeli, sisi tumetoka nchi ya mbali sana. Akasema waambia hao wa hivi, labda mwakaa kati yetu, nasi tutawezaje kufanya agano nanyi? Nao wakamwambia Yoshua, sisi tu watumishi wako. Yoshua akawauliza, ninyi ni nani? Nanyi mwatoka wapi? Nao wakamwambia, sisi watumishi wako twatoka nchi iliyo mbali sana.
Asante mpaka hapo. Unaona hao unafiki wao walikuwa pale pale, lakini wakajua kwamba wana Israeli wana nguvu, Yoshua na jeshi na nguvu, wanaweza kuja kuhakikisha kuwa watumwa au wakaangamizwa. Wakajifanya ni wageni, wakajichukua viroba vikukuu vimevaa, wakavaa manguo makukuu, wakachukua mikate iliyopiga koga imeshaanza kuoza, wakasema, wakajidai ndio wamekuja kutoka nchi ya mbali. Hila kwenye wokovu, hila kwenye kumtumikia Mungu. Usifanye hila. Hello? Usifanye hila. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukiamua kumtumikia Mungu, mtumikie kwa moyo, mtumikie kwa hiari, mtumikie kwa uwazi, kuwa wazi, kuwa mkweli, acha kufanya ujanja ujanja. Hello? Hello? Lazima uwe ni mtu ambaye yuko wazi. Ukiwa ni mjanja mjanja, ndio utakuja kuambia siku moja, sikujui utokako wewe, toka kwangu wewe utendaye maovu. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Hilo natuleta kwenye sehemu ya pili na mwisho, baraka za kuifanya kazi ya Mungu kwa moyo. Kabla sijamaliza, baraka za kuifanya kazi ya Mungu kwa moyo. Tunapo kazi ya Mungu kwa moyo, kuna baraka tele jamani.
Sio mwongo. Ahadi za Mungu ni kweli. Ukiona huna mafanikio unaifanya kazi ya Mungu ili mradi, lakini kama utaifanya kazi ya Bwana kwa moyo, Bwana atahakikisha atafanya ahadi zake kuwa thabiti kwako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema utashiba siku za njaa. Mtu anayefanya kazi ya Bwana, siku watu wanasema za njaa, siku za shida, yeye anaendelea kupeta tu. Unajua Elia ilikuwa siku za njaa, nchi ilikuwa na njaa, lakini Elia alikuwa anakula nini? Mkate na nyama. Halo? Halo? Siku watu wanapiga kelele, kuna njaa, kuna shida, wewe utashangaa unashiba na kunywa katika jina la Yesu. Angalia Zaburi. Zaburi ya 37 mstari wa 19.
Zaburi 37 mstari wa 19 akasema, hawataaibika wakati wa ubaya,
Hawataaibika wakati wa nini?
Wa ubaya,
Wakati wa ubaya. Kama wakati ulikuwa wa COVID, hutaaibika wakati wa corona.
na siku za njaa watashiba.
Na siku za njaa watashiba. Haleluya. Watu wanaotumikia Mungu kwa moyo hawataweza kuaibika siku ya mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunavyoona kufanya kazi ya Bwana kwa moyo, kama ilivyo duniani, kazi yoyote ina malipo, hata kazi ya Bwana ina malipo. Haleluya. Na ina mafao. Haleluya. Yohana 4:36. Yohana sura 4 mstari wa 36 anasema kazi ya Bwana ina mapato.
Nitasoma Yohana 4 mstari wa 36 akasema, naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele.
Naye avunaye anapokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele. Kwa hiyo usifikiri kazi ya Bwana ni hasara, ina faida, ina mshahara. Haleluya. Pia tunapofanya kazi ya Bwana tunapata nafasi ya kukaa meza moja pamoja naye. 12:36 Yohana 26.
Yohana 12 mstari wa 26 akasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
Utakuwa pale alipo.
Tena na mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Unaheshimiwa na Mungu na unakuwa pale Yesu alipo. Angalia Ufunuo 3:20. Ufunuo sura 3 mstari wa 20 unatueleza baraka hizi za kuifanya kazi ya Mungu kwa moyo. Watu wengi wasikii, naomba mwenye mic asome.
Nitasoma tena ule mstari wa 20 akasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Unaweza kula na Yesu na kuwa pamoja naye huku unafanya mambo ya dunia, huku unacheza cheza, hakuna lolote. Kukaa meza moja na Yesu ni kweli umemaanisha kumtumikia. Ni kweli umemaanisha ukiwa hapa duniani unafanya mambo yanagusa moyo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, hakuna kitu cha maana kama kumtumikia Mungu wakati unaishi. Hakuna ukishatoka duniani, hakuna kazi nyingine. Kila kitu unachofanya hapa unalipwa kule. Tuko pamoja. Wewe tumikie dunia tu. Bwana mwimbaji alisema yeye alikuwa ameipona dunia kweli kweli, lakini alipomjua Yesu amependa kazi kama kichaa. Wewe umepata kufunuliwa kumjua Yesu, fanya mambo ya kulipiza ule uchafu uliofanya nyuma. Halo? Kama ulicheza densi duniani, sasa umwimbie Yesu. Kama ulikuwa unalewa, sasa ulewe Roho Mtakatifu uhubiri. Halo? Kama ulikuwa wewe unitapeli, utapeli watu waje kwa Yesu.
Nimemtumikia shetani, sikupata faida yoyote, nimelewa sana, nimefanya ukahaba sana. Sasa hivi unanyamaza kimya ati siwezi kumtumikia Mungu. Mbona ulikuwa unamtumikia shetani? Kwa Farao umemtumikia, kwa Mungu huwezi. Kwa nini? Badilika. Fanya kwa moyo, usingoje kushurutishwa. Angalia wewe kule kwa Farao ulikuwa unafanya nini? Kule Misri kabla ya kuokoka ulikuwa unafanya nini? Watu wengi wamepata umaarufu kule kabla hawajaokoka. Hapo wezi hatupo, makahaba hatupo, waongo hatupo. Sasa yale uliyofanya kule kwa shetani, Mungu anataka umtumikie. Ndio maana akasema, nawaita watu wangu kutoka Misri wapate kunitumikia, Kutoka 8 na Kutoka 9. Kwa hiyo hukuitwa tu kanisani kuja kukaa na kupasha viti moto, umeitwa kutumika. Umeitwa kuitenda kazi ya Bwana. Umeitwa uelimike, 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 ufanye kazi ya Bwana. Uelimike, ushuhudie, uhubiri, ufundishe. Kile ambacho unaona ndani mwako una wito kukifanya, kifanye kwa moyo. Haleluya. Wengine wafurahi wanasema mimi nimekuja kuombewa leo. Wengine nimekuja kwenye chereko chereko. Sasa haya mambo ya kufanya kazi ya Bwana haya. Mimi sasa nikisha nataka kufanya kazi ya Mungu. Nataka nimalizie kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mimi hata kama nikifunga macho lakini najua kwamba nimeifanya kazi ya Bwana. Na Bwana, hii ndio nimeifanya. Wengine watakufa kwa hasara kama mwizi msalabani. Alienda mbinguni hakuna chochote alichopata. Najua mwizi msalabani kama ungeenda kumwangalia utamjua tu, kwa sababu wenzake wanawaka waka, wana mataji, wana vitu vinawaka waka huku kama makuu wa majeshi, kama watu waliofanikiwa sana duniani. Lakini mwizi msalabani utamkuta private. Unajua askari private. Hello? Wengine utakutana na kaukiwa saluti tu. Tuna Paulo, akina Petro, wengine walitoa maisha yao, wanakapigwa saluti, lakini wewe kazi yako unakaukia wenzako. Hukufanya kitu, fanya kazi ya Bwana uheshimiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dunia tunapita hii. Kule ndio itaenda kueleweka. Kule ndio utajulikana ulikuwa unafanya nini. Ulikuwa unacheza nage au ulikuwa unacheza mchezo gani? Unapomalizia umepata neema ya kuwa na nguvu kidogo. Maliza kama Samson alisema, Bwana nipe nguvu hii tu ili niwamalize Wafilisti. Nipe nguvu hii pamoja wamenitoboa macho, lakini sisi nishike nguzo hii ili nife na Wamisri. Hello? Wewe unataka umalizie zero. Malizia kwa ushindi. Hatuna muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanafikiri tunakaa hapa duniani sana, na ndio maana ukaona ni vitu ambavyo halina tumaini la kwenda mbinguni. Akiona mtu amekufa analia machozi mpaka anafika huko. Mtu kama akifa akiwa amefanya kazi ya Bwana amelala. Nikwenda kanisa moja nikasikia jemadari mwingine ametutangulia, kamanda mwingine tena ametutangulia. Mimi nikasema nini wanachozungumza? Wakasema kumbe alikuwa anachapa kazi, wakasema kamanda kule mbinguni ataonekana ni kamanda, ataonekana ni askari wa Kristo. Usije ukaitwa marehemu. Wanaitwa nani hawa wakuu wa nchi akifa wanaitwa nani? Hayati. Wanaitwa marehemu, maiti, marehemu. Unataka ufe kishujaa, uitwe hayati fulani. Ni mtu aliyetenda kazi ya Bwana, ni mtu aliyemaliza kazi. Kama kina Kulola, huwezi kusema Kulola ni marehemu. Amelala. Hello? Watu waliookoka wanaambiwa wamelala, sio wamefariki. Wamefariki duniani mtu asiyemjua Yesu, ni mtu ambaye hakumtumikia Yesu. Wewe unamtumikia Yesu, umelala, utaamshwa. Ndio maana Paulo akasema kufariki kwangu kumefika na miminwa. Ni kama kitu kinamiminwa, kinatolewa kwenye chombo kibovu, kinawekwa kwenye chombo kizuri. Fanya kazi ya Mungu kwa moyo. Mwambie mwenzako fanya kazi ya Mungu kwa moyo.
Fanya kazi ya Mungu kwa moyo.
Wengine wanaendekeza sijui uzee, sijui uvivu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mtu anaitwa mzee akiona simba, basi kwa sababu ni mzee atakaa hapo hapo amle, hata jitahidi hata kidogo. Na kwambia hata nguzo atapanda. Lakini kwenye kazi ya Bwana, mimi mzee, mimi siwezi, mimi mwanamke, mimi mjane, kwa sababu chungu nzima, mimi nimeachwa, mimi sijui nini, mimi sijui. Hakuna kule umefanya kazi ya Mungu kama mtu anayekufa, lakini kama mtu anaishi milele. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana atupe neema kuifanya kazi ya Mungu kwa moyo. Bwana atupe neema kuifanya kazi ya Mungu kama watu ambao wanaenda kusubiri thawabu katika jina la Yesu. Tunapoenda ukingoni kumtumikia Mungu, tumeona jinsi kuna faida katika kumtumikia Mungu, tunabarikiwa kwa kila eneo. Haleluya. Bwana anasema mtu akimtumikia nitamwondolea magonjwa, nitabariki chakula chake, nitabariki maji yake. Sisi unakula chakula tena sima hata ushibi kwa sababu hakijabarikiwa. Lakini ukiwa umemtumikia Mungu anasema atabariki chakula chako, atakuondolea magonjwa, kwa sababu Mungu anapenda watu wanaomtumikia kwa moyo. Naomba soma andiko hili, tunakwenda na Kutoka 23 mstari 25 na 26. Tunaangalia baraka za kuifanya kazi ya Mungu kwa moyo.
Kutoka 23 mstari wa 25 na 26 anasema, akasema, nanyi mtamtumikia Bwana Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Nani mtamtumikia nani? Ehe, naye atafanyaje? Atakibarikia chakula chako na maji yako, atakuondolea ugonjwa kati yako. Hata ukiachia hapo. Habari ya kupata mimba, kuzaa, kuongezeka, hiyo niache. Haleluya. Mstari wa 26 ndio anazungumza hao wengine. Lakini utumishi wenye matokeo mazuri sio kutumia ile ili mradi, sio kufanya ili mradi, lazima ufanye kwa bidii. Mithali 8:17. Bado Mungu anahitaji kwa bidii. Matendo 26:7. Soma maandiko haya yote. Mithali 8:17. Kwa bidii, si kwa ulegevu.
Tasoma Mithali 8:27 anasema, alipothibitisha mbingu na likuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari.
Mstari wa 17.
Mstari wa 17 anasema, akasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Mithali 8 mstari wa 17. Wanitafutao kwa bidii watafanyaje? Okay, njoo tutafute uso wa Bwana. Mimi na shughuli zangu, mume wangu, nini, biashara zangu, na biashara vyenyewe vinakwenda basi, biashara vyenyewe vimekwama, biashara zenyewe kila wakati hasara, kila unachokifanya tu mikosi, kila unachofanya kitokee. Njoo tumtafute uso wa Bwana kwa bidii, akuonekanie. Halo? Chochote unachofanya Bwana kwa bidii anaonekana. Ndio maana tuliomba kwa bidii tukaona Mungu ameonekana. Haleluya. Wakati wa corona wangapi walikuja kuomba? Punga mkono hivi. Nashukuru walikuwa wanaomba kwa bidii, kwa machozi. Nilikuwa nakuja hapa. Na huyu alikuwa wakati mwingine tunampa vipindi, ndio maana katunga wimbo wake huyu mwaka hadi mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Katunga wimbo kabisa, kaona kweli Mungu amesikia maombi. Kwa kuwa tulikuwa tunaomba kwa kugaragara, tulikuwa tunaomba kwa bidii, tulikuwa tunaomba kana kwamba tunagombana na shetani, kana kwamba tunamwambia Bwana gonjwa hili lisiendelee. Gonjwa hili tunapoomba tukiuliza tunaambia wameongezeka. Na sisi tunaongeza kuomba. Baadaye tukasikia grafu inaanza kurudi. Unajua unaanza kuomba kitu kinakwenda, kiafika mahali kumbe kinataka kifike mwisho kaanza kushuka, ikaanza kushuka, ikaanza kushuka, ikaanza kushuka, tukasikia sasa hivi inakwenda zero. Haleluya. Kwa sababu Mungu anaona chochote mnachofanya kwa bidii Mungu anafanya. Haleluya. Chochote kinachofanya. Matendo ya Mitume sura 26 mstari wa 7.
Soma Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 7 akasema, ambayo kabila zetu 12 wanataraji kuifikia wakimwabudu Mungu kwa bidii mchana na usiku, mchana na usiku na usiku.
Wakimwabudu Mungu kwa bidii mchana na hata kuabudu dakika 3 tunaona shida. Bidii inafanya Mungu atende. Haleluya. Hivyo ili baraka za Mungu ziwe juu yetu, lolote tunalolifanya lazima tulifanye kwa bidii. Yeremia 48:10. Umelaaniwa mtu afanyie kazi ya Bwana kulegea. Soma 48:10 Yeremia.
Tasoma Yeremia 48:10 akasema, na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu.
Asante. Alaaniwe aifanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Unaona kitu? Nenda kashuhudie. Atoki. Anasema aji, akija hata kusema na watu, hawezi hata kuambia mtu Yesu anaokoa. Kila kitu tunachokifanya ili kilete matokeo inahitajika bidii. Haleluya. Haleluya. Chochote ni sharti kumtumikia Bwana kwa bidii na kwa moyo. Yoshua 22 mstari wa 5.
Tasoma kitabu cha Yoshua 22 mstari wa 5 akasema, lakini mjibidishe sana kuzifanya amri na sheria
Mjibidishe sana kuzifanya amri na sheria.
ambazo Musa mtumishi wa Bwana aliwaamuru kumpenda Bwana Mungu wenu na kwenda katika njia zake zote na kuzishika amri zake na kushikamana na yeye na kumtumikia kwa moyo wenu wote na nafsi yenu yote, kwa moyo wenu wote na nafsi yenu yote.
Kumtumikia kwa nini? Kwa moyo wenu wote. Ndipo utakapofanikiwa. Bwana tusaidie. Bwana tupe neema kuifanya kazi ya Mungu kwa moyo. Baada ya leo watu tufanye kazi ya Mungu kwa moyo. Angalia anachozungumza Paulo mtume katika Matendo 20:18 mpaka 21. Matendo 20:18 mpaka 21.
Tasoma kitabu cha Matendo 20:18 mpaka 21 akasema, walipofika kwake akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote, nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi, ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba.
Haleluya. Paulo mtume hakuogopa majaribu. Leo tunapata majaribu kidogo tu kwenye ndoa, kwenye maradhi, basi anavunjika moyo, basi hawezi tena kuzungumza kazi ya Bwana. Tunapaswa tujue kwamba tunapaswa kumtumikia Mungu kwa moyo. Na kama unataka kumpendeza Mungu na kukubaliwa na wanadamu, mtumikie kwa moyo. Ukitaka kumpendeza Mungu na kukubaliwa na wanadamu, mtumikie kwa moyo. Mimi sijasahau baba mmoja alikuwa anamtumikia Mungu kwa moyo. Akiimba mpaka jasho linamtoka. Akiimba tu anaweza kuimba kwa mbio tu mpaka nyewe wenyewe, wewe mwenyewe mnaimba mpaka mnaingia rohoni, anaimba tu na anaimba tu, likisha ile anaunganisha tu bila hata kusikiliza biti. Alikuwa anaimba kwa moyo wote. Bwana Yesu asifiwe. Ni kaka mmoja. Nakwambia huyo kaka, azungumza huyo kaka, ningekupa picha yake usingekubali awe mkwe wako. Bwana Yesu. Pua yake ilikuwa kama ngumi namna hii. Sura yake ilikuwa sio nzuri, lakini kwa sababu kumtumikia Mungu, mabinti wote walifell down. Kuna binti mmoja akasikia amepata mchumba akazimia mpaka akawa mwendawazimu mpaka leo. Alikuwa anamtumikia Mungu kwa moyo. Lakini binti akaona kumtumikia Mungu, anataka ajishauri shauri. Aonekane sijavaa vinguo vifupi huko, aonekane mwili, sija aonekane maumbo, sija nguo uso na nini. Mtumikie Mungu kwa moyo. Sababu zako zipo. Mchumba wako yupo, Mizani, mara utie sijui dawa kuku mdomoni, mara sijui utie nini, inafikiri kujifanyafanya ndio unaonekana. Ndio